Halmashauri ina mtumishi anaitwa Haule, Geoffrey Haule, afisa maendeleo ya jamii, yupo? Ni wewe? Sogea hapo. Bado ni mtumishi
Ndio.
huko kata yao
Kata ya Kiongoroni, tarafa Mbarali.
Kiongoroni.
Ndio.
Unamfahamu somebody Selungo, John Selungo, polisi kata na Luambo Veo Wapombwe, wale watuhumiwa watano mliowakamata kwa uvuvi haramu, unawakumbuka?
Ndio. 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 Ndio.
Mliwaambia walipe faini shilingi ngapi?
Tuliwaambia walipe faini kwa shughuli walikuwa wanaifanya, shughuli ya haramu.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Tuliwaelekeza kwamba faini zinatakiwa zilipwe halmashauri shilingi milioni 2 na hapana, ni kwa vifaa vyote vile vya uvuvi ambavyo walikuwa wanafanya shughuli haramu.
Kila mmoja. Na walilipa.
Ililipwa shilingi 300,000 kwenye kosi ya halmashauri na risiti yake ipo.
Sikiliza, nyie mliwataka walipe shilingi milioni 10, kila mmoja milioni mbili mbili, wakawapa rushwa milioni 3, mmewaacha.
Ndio.
Na wewe ndio unaongoza. Na polisi jamii huyu OCD John Selungu, polisi kata. Huyu si askari. Polisi kata maana yake ni polisi, si ndio? OCD yupo? Unamfahamu huyu? Polisi kata wa Pombwe huko. Kamtafute, andika mahali, wala usijiulize. Mtafute John Selungo, yuko kwenye ile kata pamoja na Luambano, Mohamed Luambano Veo wa Pombwe.
Ndio. Ndio.
Na wewe si ndio ulikamatwa kile umevaa nguo za kijeshi JWTZ na ukafikishwa mahakamani Muhoro?
Hapana, sio.
Sio wewe?
Sio.
Wewe si ndio ulikuwa umevaa nguo za JWTZ na ukasema wewe ni afisa wa ajira wa mradi wa gesi wa Songosongo?
Mimi hapana, mimi nilikuwa mtendaji wa kijiji nikabadilisha nikawa sasa.
Ulikuwa mtendaji wa kijiji?
Ndio, nikabadilisha nikawa sasa.
Umeshawahi Kilwa?
Hapana, nilikuwa ni Kiongoroni.
No, umeshawahi kwenda Kilwa? Unajua ukamatwa Kilwa? Wewe hujafikishwa mahakamani?
Hapana.
Sawa, tutafuatilia.
Sawa.
Sawa. Kwa watendaji kama hawa ambao wanafanya makubaliano huko pembeni, ni muhimu sana tukachukua hatua nao. Hili tutalifanyia kazi. Tampa kamanda TAKUKURU atafuatilia. Mtumishi Geoffrey Haule, kama ndio yeye Geoffrey ambaye kwa Kilwa kakutwa na nguo za jeshi la wananchi Tanzania, akajiita yeye ni afisa ajira na anaajiri vijana kwenye mradi wa gesi wa Songosongo. Alipokamatwa akarudishwa mahakama Muhoro. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU nenda Muhoro mahakamani, mahakama mwanzo, fuatilia ni nani huyu mtumishi alikuwa amekamatwa kule na nguo za jeshi, na baadaye halmashauri yenyewe ndio iliomba aachiwe. Utaratibu huo huwa hatuna. Kama mahakama inaendesha shughuli zake, acha mahakama ifanye kazi yake, tusiingilie maamuzi ya mahakama. Hebu mlete yule Haule. Nilikuuliza swali muhimu.
Mheshimiwa Waziri.
Ngoja, jibu swali. Nilikuuliza swali kwamba ni wewe ndio ulikuwa umevaa nguo za kijeshi na ukakamatwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Umehojiwa na watu wetu, umekiri.
Ndio mheshimiwa, naomba unisamehe natambulia.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mie,
Sikupelekwa mahakamani mheshimiwa.
lakini ulikutwa na sare za jeshi.
Ndio mheshimiwa, miaka 3 iliyopita.
Sawa kabisa. Wewe ni mtumishi wa umma, umekuja hapa nimekuuliza, umenikatalia.
Mheshimiwa.
Huo ni ubadhirifu, yani hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe mtumishi wa umma wa wilaya ya Kibiti anakutwa Kilwa amevaa nguo za JWTZ, anasema yeye ni afisa ajira, ndio anashughulikia ajira za vijana kwenye mradi wa gesi Songosongo, anachukua na rushwa kwa vijana hao.
Na vijana wanaenda kule hawatambuliki, ndipo alipokamatwa huyu. Mimi namuuliza leo ananikatalia. Anahojiwa na maafisa wetu amekubali. Huyu kwanza asimame kazi. Huwezi kuwa na nidhamu mbovu kiasi hicho. Umetenda kosa, unajua ukataa hapa. Wewe ulidhani utatoka salama humu ndani? Ulidhani utatoka salama hapa ndani?
Mheshimiwa
Na juzi mmekamata wafanyabiashara watano, wavuvi watano, sawa, wanavua haramu. Nyie mmewapa chaji ya kila mmoja milioni mbili mbili, walipe milioni 10, wale wakanegotiate na nyie, wewe ukiwa na afisa wa polisi pamoja na mtendaji wa kijiji Lwambo, mmechukua rushwa shilingi milioni 3, mkagawana milioni moja moja. Leo unanikatalia hapa, alafu naona ukubali na maafisa wetu. Wewe ulitegemea ungetoka salama?
Nimekubali mheshimiwa.
Afisa utumishi, mwandikie hiyo barua asimame kwanza. TAKUKURU endelee kumchunguza, pata sababu zote, hatua thabiti rasi. Huyu kwanza amemdanganya, amedanganya umma, kumbe ametenda. Wewe je, combat za JWTZ ulizipata wapi? Wala usijibu, huna majibu, ili mradi umekiri kwamba ulikamata.
Mheshimiwa Waziri.
Hebu huyo mchukueni huko, alafu muendelee kumhoji. Hebu nenda huko. Unafikiri sisi tunakuja hapa hatuna takwimu? Tuna kila kitu, popote ulipo tupo. Kamanda wa polisi, na kwa kuwa kuna afisa wako mle, mbebe na huyo, alafu kamchukue na huyo somebody. Ngoja nikusomee jina lake. Anaitwa John Selungo, polisi kata Pombwe. Iko kata gani? Kiongoroni, yes, Kiongoroni. Pamoja na Mohamed Lwambo, mkurugenzi. Huyu ni veo, mtendaji wa kijiji cha Pombwe. Hao walikuwa watatu ndio walikuwa wanaendesha hiyo dili kwenye kisiwa cha Samaya, kijiji cha Pombwe. Kwanza waliwazungusha sana, waliwatesa sana, wakaambia milioni 10, na wala wakaamua kukubali kulipa milioni 3. Na wakakubali kwa sababu walikuwa wanapewa milioni moja moja. Sasa mimi namuuliza hapa, anakataa. Hakuna siku tumemsingizia mtu na wala tukandamizi watu kwa makusudi. Hakuna ambaye anaonewa kwenye serikali hii. Kila mmoja tunamsomea lile jambo alilonalo. Kwa hiyo hatua kali zichukuliwe dhidi yake. Kamanda, wewe mbebe kwanza huyo na kamtafute na huyo, alafu na mkuu wa wilaya mtashiriki namna mzuri ya kuwashughulikia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.